Rais Kikwete amesema hayo wakati akifungua mkutano wa wadau wa sekta ya kilimo jijini Dar es Salaam, ambapo amepata fursa ya kukagua mabanda mbalimbali ya maonesho ya kilimo na kuongeza kuwa wakulima wanapaswa kutambua umuhimu wa kilimo cha kisasa kwa kutumia maarifa mapya katika uchaguzi wa mbegu, sambamba na kutoa wito kwa maafisa kilimo kuendelea kutoa elimu kwa wakulima.
Sasa maarifa mapya katika namna ya kulima, maarifa mapya katika teknolojia mnazozitumia, maarifa mapya katika aina ya mbegu mnazozitumia, maarifa mapya katika kuhakikisha kwamba rutuba ya ardhi inaendelea kuwepo ya kudumu. Kwa ndio hapo sasa kunapokuja masuala ya elimu kwa wakulima, ambao ni extension service ya mabwana shamba, mabibi shamba, ukiwa nao wafanye kazi ya kuwaelimisha wakulima, kwa sababu kama nilivyosema pale, wakati mwingine ni pale tu mkulima akifundishwa juu ya namna bora ya kupanda. Kwa sababu kwa mfano kwenye shamba la muhogo, eka moja inatakiwa iwe na miche 2500. Lakini wakulima wetu wasipozingatia ule umbali wa kupanda kati ya shina na shina, mstari na mstari, wanaweza kupoteza eka moja wakapata kiasi kidogo. Na hii ndio kazi sasa pale ya utaalamu wa kilimo.
Rais Kikwete amekiri uwezo mdogo walionao wakulima nchini unaochangia zaidi kurudisha maendeleo ya sekta hiyo nyuma, na kuwahakikishia wakulima kuwa serikali inatambua hali hiyo na tayari imeshaanza kuendeleza mpango wake wa kuingiza trekta nyingine zitakazotolewa kwa wakulima kwa gharama za chini ili kufanikisha mpango wake wa matokeo makubwa sasa katika sekta hiyo.
Sisi wenyewe kupitia JKT tumeanza kuchukua hatua za kueneza upatikanaji wa matrekta nchini, ili watu pole pole wapunguze kutumia jembe la mkono, badala yake waanze kutumia matrekta. Sasa yako matrekta madogo ndio yale power tillers, yako matrekta makubwa.
Akimkaribisha Rais, Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Mheshimiwa Christopher Chiza amesema serikali imeandaa mikakati mbalimbali ya kuwainua wakulima kwa kuhakikisha wanalima kilimo cha kisasa hadi ifikapo mwaka 2025 kwa lengo la kukuza uzalishaji.
The national vision of the Tanzanian government is to transform Tanzania into a middle-income country by 2025. One of the most important sectors in realizing this vision, and indeed one of our key result areas, is agriculture.
Kutoka Dar es Salaam, Jacqueline Silemu wa ITV.